Tafadhali mademu, ukivaa nguo yako, longi yako ama skati yako, kama imekusitiri, kama imeshika githurai kabisa, make sure umevaa kitu ya kufunika githurai bwana. Hii mambo ya kushinda mkionyesha wanaume huku nyuma bwana, mi vitu zenye mmevaa huku bwana, wanaume wanaingia kwa mitaro, wengine wanafanya accident kwa barabara bwana, macho yao ikiwa kwa makalio yenu, macho yao ikiwa inaangalia tu githurai yenu bwana, si mzuri bwana. Wengine tunaangalia hata bila kutaka kuangalia bwana. Unapata mwanaume bwana anaendesha gari kwa barabara, akiona tu githurai imekaswa, anaachana na gari bwana, anaanza kuangalia githurai. Ndio unasikia ameingia kwa mtaro, ameingia kwa trailer, sijui amegonga mtu nini huko nje. Sio kupenda kwake, ni hii githurai yenye imefungwa. Ni githurai yenye imefungwa hapa bwana. Wimbo imefungwa. Yaani demu amefunga githurai, ameikasa bwana kama ile unga ya mulio yenye imewekwa kwa baiskeli alafu akaifunga na mshipi bwana. Yaani ukiangalia tu hivi mwenyewe unaachana chenye ulikuwa unafanya bwana. Tafadhali hurumieni wanaume bwana, hurumieni wanaume. Mnajuanga vizuri macho ikwangi na pazia. Mwingine labda amepita tu hivi alikuwa anafanya kitu ingine na macho kwa sababu haina pazia imeshaangalia. Ikiangalia unasikia mwingine amemwaga maziwa ya wengine. Unasikia mwingine amemwaga unga ya wengine. Mwingine amekanyaga nyanya za wengine. Kwa sababu ya wewe tu mwenye umefunga hiyo bwana githurai yako. Mnaumiza wanaume bwana. Mnaumiza wanaume bwana. Mnaumiza moyo, mnaumiza moyo na hii mwili. Alafu mnaanza kusema ati oh, wanaume ni fisi. Wanaume ni fisi na nyinyi ndio mnafanyanga wanakuwa fisi. Sasa tu tuseme tu ukweli. Kama we ni mwanaume, unaona msichana amefunga githurai pale, ameikasa, ni kama hata waifungua tena. Na uko na macho. Unataka kuniambia utaangalia? Si utaangalia? Utaangalia bwana. Hii mambo bwana, angalieni bwana, mnaumiza wanaume huko nje bwana.